Sema na Mahakama ya Tanzania. Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV, ni kushukuru sana kwa kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki na kukaribisha katika Sema na Mahakama ya Tanzania hapa ndani ya ITV kufahamu kile ambacho tumekuandalia katika siku hii ya leo. Nikusisitize na kukukumbusha basi kutembelea mitandao yetu kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, pamoja na Instagram ni ITV Tanzania. Matangazo hayo unayapata mubashara pia kupitia hii YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Unafahamu yale ambayo yanafanyika na Mahakama ya Tanzania, masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisheria pia unayafahamu hapa. Utaratibu ambao pengine ufahamu huu utaratibu pia utaufahamu hapa kupitia Sema na Mahakama Tanzania, tukikusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika TV yako. Na leo katika kipindi chetu cha Sema na Mahakama Tanzania tuko hapa kujadili kuhusiana na suala muhimu sana ya hali ya utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita. Tuko hapa kujadili kuhusiana na suala zima la hali ya utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita. Hilo ndio ambalo tunalo hapa leo katika Sema na Mahakama Tanzania. Tuko naye hapa Mheshimiwa Wilbert Martin Chuma. Mheshimiwa Wilbert Martin Chuma yeye ni msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mheshimiwa Wilbert Martin Chuma ndio tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kuzungumza naye hayo yote, tufahamu namna ambavyo hali ya utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Salama, tunashukuru Mungu.
Maana wewe ndo mwenye mahakama yako wanasema wenyewe. Kwa hiyo utatupitisha utuambie mambo yapoje huko mahakamani. Mambo mazuri bila shaka eh?
Kwa kweli mambo yanakwenda vizuri.
Sawa sawa. Tufahamu kuhusiana na majukumu ya ofisi ya msajili mkuu. Kwa yule ambaye tumemwambia hapa tuko na mwenye mahakama yake atatupitisha huko. Hebu tumwambie majukumu yako ni yapi hasa katika hii ofisi ambayo unahudumu?
Kwa mujibu wa sheria inayosimamia shughuli za mahakama namba 4 ya mwaka 2011 yenyewe katika kifungu cha 28 inaeleza majukumu ya ofisi ya msajili mkuu. Moja, yeye ndiyo msimamizi na mratibu wa shughuli za mahakama, kwa shughuli za kimahakama kote nchini. Lakini pia yeye ofisi hiyo ndio inapaswa kufanya mawasiliano na serikali kwenye masuala yote yanayohusu masuala ya kisheria. Lakini pia ni ofisi hiyo hiyo ambayo ndo inashughulika na uandaaji wa taarifa za kiutendaji kwa mahakama kwa kila mwezi na kuziwasilisha kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini pia taarifa ya mwaka ya utendaji kazi kwa ujumla wa shughuli za kimahakama. Lakini pia ofisi ya msajili mkuu ndiyo ambayo kiungo kati ya maafisa wa mahakama na tume ya utumishi wa mahakama kwenye masuala ya nidhamu, upandishwaji vyeo na vitu vingine vinafanana hivyo.
Sawa sawa, katika kulieleza hilo pia nitataka kufahamu kuhusiana na muundo wa mahakama ukoje, pamoja na jukumu kubwa la mahakama ni lipi hasa?
Kwanza nianze hilo. Kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, ibara ile ya 107 a kubwa, mahakama ndio chombo pekee ambacho kimepewa dhamana ya kutoa haki nchini.
Sawa sawa.
Na ukija kwenye muundo mahakama kwetu hapa Tanzania tuna mahakama kuanzia mahakama ya mwanzo ambayo ni ya chini kabisa, lakini inafuata mahakama ya wilaya, lakini itafuata mahakama ya hakimu mkazi, lakini pia kuna mahakama ya wilaya ambayo mamlaka yake yanaendana na mahakama ya hakimu mkazi, alimaarufu wanaita mahakama ya mkoa. Lakini ukitoka kwenye level hiyo, kwenye ngazi hiyo, unaingia kwenye mahakama kuu na baadaye mahakama ya mwisho kabisa kwa mujibu wa katiba yetu kwa sasa ni mahakama ya rufani. Kwa hizo ndo ngazi. Sasa ukifika hapo ndo unakuta sasa kiongozi sasa mkuu wa muhimili huo mahakama ambaye sasa ni Profesa Ibrahim Hamisi Juma, jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania.
ambaye sasa anasaidiwa kwa karibu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi ambaye kwa mujibu hata wa sheria yeye ndiye msaidizi mahususi wa Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Sawa sawa.
Alafu ukitoka sasa yeye ndipo sasa kwenye ule uongozi wa pale juu ndio utakuta sasa kuna hao watendaji wengine sasa ambao unakuta kuna mtendaji mkuu Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye alikuwepo hapa nafikiri wiki iliyopita, ambaye anashughulika sasa na masuala ya utawala na anawajibika kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kama ilivyo kwa msajili mkuu ambaye yeye sasa anashughulika na utawala mzima wa masuala ya kimahakama kwa maana ya mashauri.
Ndio, kijana.
Kwa hiyo hiyo ndo ambayo ngazi za kimahakama zilizopo.
Sawa sawa. Sasa mimi nashukuru sana mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo hapa tuko tukitazama kuhusiana na swala zima la hali ya utoaji haki, utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA. Utoaji na upatikanaji wa haki. Mara tu baada ya kufahamu kuhusiana na majukumu yako pamoja na muundo mzima wa mahakama, tufahamu katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hali ya utoaji na upatikanaji wa haki. Kabla tujatazama kuhusiana na matumizi ya TEHAMA, tubakie hapa katika mambo mawili, hali ya utoaji na upatikanaji wa haki ipoje? Imepanda ama kidogo imelegalega ama imeshuka? Tuanzie hapo mheshimiwa.
Kwa kipindi hiki cha miaka miwili ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna ongezeko kubwa la usikilizaji wa mashauri au la utoaji haki kwa ujumla.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia kwa miaka hii tu miwili unakuta kumekuwa na ongezeko la umalizaji wa mashauri kwa 7% kutoka 99% mwaka 2021 na mpaka sasa tunapozungumza na kufikia 106% kwa mwaka 2022. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko kubwa la usikilizaji na umalizaji wa mashauri mahakamani, ambayo utakuta sasa ni kitu ambacho sisi tunaona ni hatua kubwa, maana tunazungumza tu kwa hicho kipindi tu cha miaka miwili kuna ongezeko hilo limefanyika.
Kuna ongezeko usikilizwaji wa mashauri.
Yes, wa mashauri, usikilizwaji na umalizaji wa mashauri, kwa sababu kusikilizwa ni jambo moja, maana tunazungumzia hizo takwimu hizo, tunazungumzia kwamba shauri limesikilizwa na limemalizika kwa asilimia hizo.
Sasa usikilizwaji wa mashauri na umalizwaji. Sawa sawa. Ni sahihi kutoa tafsiri kwamba upatikanaji wa haki umetolewa na umepatikana kwa sababu tu shauri limesikilizwa na limemalizwa? Ni sahihi kutoa kwamba sasa hapa haki imepatikana?
Ukizungumza swala zima la upatikanaji wa haki na ukizungumza swala kwamba shauri limesikilizwa na limemalizika,
Ndio. Ndio.
ukienda kwa mfano kwenye mashauri kama ya madai, maana unazungumzia kwamba limemalizika, kumalizika kwake mpaka kwa mfano kama mtu alikuwa anadai na mahakama imeamuru kwamba labda alipwe kiasi fulani, kwa hiyo utekelezaji ule sasa ukifanyika, akipewa haki yake, ndio haki hiyo kwamba imetendeka. Na ukizungumza swala la haki kwa muktadha wake, kwa ujumla wake, unajua haki sio tu unaenda kuangalia kwamba mwisho pale, lakini inatakiwa haki tunayoangalia sisi tunaangalia kuanzia shauri linavyofunguliwa pale, huyu mtu wametendewa vipi hawa wahusika, hakimu ameendeshaje shauri hilo mpaka limefikia pale mwisho. Kwa hiyo ile ya mwisho ile ni matokeo kwamba huyu alishtaki huyu, je, ameshinda au ameshindwa? Lakini haki hii ilikuwa inaendelea kuonekana toka shauri wakati linaanza kufunguliwa. Wahusika hawa, mahakama inavyoendesha shauri inafuata taratibu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ukizungumza haki kwa ujumla, kwa ujumla wake.
Sawa sawa. Na kwa sababu tumezungumzia kuhusiana na mashauri hapo, ni vizuri pia ukanipeleka katika hili jambo la kasi ya uondoshwaji wa mashauri katika mahakama ipoje kasi yake? Sawa, yanamalizwa lakini katika muda ambao unatakiwa kwa mujibu wa sheria. Tuzungumzie katika eneo hilo. Hakuna mlundikano, maana tumesikia huko mashauri yanarundikana mengi sana mheshimiwa. Hakuna huo mlundikano, kwa sababu kama yanamalizwa sasa, je, yanamalizwa kwa wakati? Swali linaweza likawa hapo.
Nashukuru sana, swali zuri. Kwanza ukizungumzia swala la mlundikano. Maana kwanza ya mlundikano ni nini?
Kwa kuna maana mlundikano kwa mujibu wa mahakama.
Yes, kuna maana ya mlundikano kwa mujibu wa mahakama. Na hii swala la mlundikano kwetu sisi Ni mahakama ilikuja na huu mpango, ni kama sera yake kwamba baada ya kukaa na kujadili na kuona katika utawala mzima wa uendeshaji wa shughuli za kimahakama tunaboreshaje swala zima la uendeshaji wa mahakama. Kwa hiyo tukaona tuje na huo mpango wa kuanza kuweka ukomo wa mashauri kuwepo mahakamani. Na ndio tukaipa sasa hilo jina la neno mrundikano ambalo lina tafsiri yake.
Ndio.
Ambayo kwa mahakamani ni kwamba ukianza ngazi ya mahakama ya mwanzo, sisi mahakama ya mwanzo toka shauri limefunguliwa likizidi miezi 6, hilo tunalihesabu kama tayari limeshaingia kwenye shauri mrundikano. Na kwa sasa hivi kwa takwimu zilizopo kwa sasa unakuta mahakama ya mwanzo mpaka sasa tunazungumzia shauri miezi 3. Kwa hiyo maana yake mahakimu wanazidi hata ile muda ambao mahakama ilijiwekea kwa ngazi ile ya mahakama ya mwanzo. Yanaweza yakawepo labda mashauri mawili matatu kwa kutokana na sababu mbalimbali, lakini kwa mujibu wa sera yetu utaratibu tuliojiwekea kule yasizidi miezi 6. Ukija kwenye mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi alimaarufu mahakama ya mkoa, kule mashauri yanatakiwa yasiende zaidi ya mwaka mmoja. Likishazidi pale maana yake tayari limeingia kwenye mrundikano. Ukienda mahakama kuu na mahakama ya rufani ni miaka 2, miezi 24. Likizidi hapo maana yake tayari limeingia kwenye mrundikano. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hakuna kabisa mrundikano mahakamani. Lakini hiyo ndio target ambazo sisi tujiwekea kama mahakama, ambayo sasa baada ya sisi kuweka ile, kwa sababu shauri lile hasikilizi hakimu au jaji peke yake. Swala la utoaji haki hili lina wadau mbalimbali ambao wanahusika katika dhana nzima ya utoaji haki. Kwa hiyo ndio maana hata hii dhana yenyewe sisi kama mahakama tumekuja na hiyo, ambayo dhana hiyo hiyo sasa inatakiwa ieleweke pia, kwa mfano kwa waendesha mashtaka, kwa mawakili wa kujitegemea, kwa sababu wote hao tunasaidiana kwenye utekelezaji. Kwa hiyo lakini kwa upande wa mahakama tumeweka hiyo na imefanya mpaka sasa tunaona imefanya kazi kwa kiasi kikubwa, na ndio maana sasa nikirudi kwenye swali lako kwamba kasi sasa ya umalizaji ule, je, imefanikiwaje katika swala zima la uondoshaji wa mrundikano?
Sasa mheshimiwa, ndio.
Kwa kipindi hiki tu imefanikiwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumetoka kwenye 74% mpaka kwenda kwenye 84% ya uondoshaji wa mrundikano katika ngazi zote.
Katika ngazi zote za mahakama.
Hiyo ni kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndio maana nasema unaweza kuuliza kwamba kwa hiyo maana yake huko hakuna kabisa kesi ya mrundikano. Kesi zinaweza kuwepo za mrundikano, lakini sasa kwa kufuata huo utaratibu ambao tumejiwekea, maana yake kuna mipango ambayo sasa inaendelea ya kuhakikisha kwamba tunaondokana kabisa na mashauri ya mrundikano. Na hiyo imekuwa ikifanyika kwa kuweka vikao mahususi maalum ya kuondoa mashauri mrundikano ambayo yanakuwa tayari yameainishwa kwamba haya yako kwenye mrundikano na yanapangiwa vikao mahususi vya kwenda kusikiliza. Ndio maana unakuta kuna kwa mfano mahakama kuu, mahakama ya rufani, unakuta kuna vikao vile vinaenda vinapangwa, majaji wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kusikiliza mashauri. Sasa kuna programu hiyo ambayo inaandaliwa ya kumaliza mashauri mrundikano. Wakati huo huo sasa tukifikiri namna gani ya kuzuia mrundikano ili usiendelee tena kuwepo, ambacho kwa lugha ile ya Marukia wanasema backstopping, kwamba unamaliza mashauri yaliyopo ambayo ni mrundikano, lakini pia lazima uweke mkakati wa kwamba usiruhusu tena mengine kuingia sasa kuwa mrundikano. Sasa hii yote hii inahitaji sasa ushirikiano mkubwa na wa dhati wa wadau wote tunaoshirikiana kwenye hili, kwa sababu hawezi tu akafika hakimu akasema anamaliza shauri yeye.
Sasa kwa mheshimiwa msajili, hapa mimi nataka kufahamu kitu. Pamoja na kwamba kuna kwa mujibu wa sheria shauri linaweza ikawa kwa mujibu wa mahakama ile kwamba inabidi likae miezi 6 ndo shauri liwe limekoma muda wake ama mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa kipindi hichi hapa huyu mdai au mdaiwa anakuwa sasa anaumia. Umeona eh? Anakuwa anaumia kwa sababu shauri lake labda kazuia, labda anataka kujenga, labda hawezi kuendelea kujenga. Anataka labda ni kutoka, labda mwingine kashikiliwa Kipindi chote kile cha mwaka mzima. Hawa wanakuwepo wapi? Hawa ambao labda wanasubirisha mpaka mwaka mzima. Sawa, sheria imesema ni kwa mujibu labda mpaka mwaka mzima uishe. Hakuna uwezekano wa kufanya ile shauri liishe ndani ya miezi mitatu. Tunasubiria mpaka mwaka mzima uishe, maana mlundikano huu unakujaga kwa sababu labda hakimu anajua nina muda bana, nina mwaka mzima, sina pressure, naweza kesho nikairisha, kesho kutwa nikairisha. Unakuta watu huku wanafanya mambo yao sasa ambayo hayatakikani kufanywa. Kama inatoa mpenyo hivi hii.
Haitoi mpenyo kwa sababu hiyo kiwango, huo muda uliowekwa ni kwamba umesema kwa mfano mahakama ya mwanzo shauri lisizidi miezi 6.
Ndio.
Hata lugha ninayoitumia hapo inasema isizidi miezi 6. Kwa hiyo ikizidi ndio mlundikano.
Lakini inaweza kufika miezi 6 lakini.
Maana yake kama linaweza likamalizika ndani ya siku moja, taratibu hazizuii kumalizika. Na ile ukija mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi imesema likikaa likizidi mwaka mmoja. Kwa hiyo likiisha ndani ya siku 5 sio dhambi, kwa sababu tumesema zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo wewe usihesabu kwamba yani lazima sasa hilo shauri liwepo pale mwaka mzima. Hivyo ni viwango vya muda ambao vimewekwa.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo linaweza likaingia leo mtu kwa mfano kesi ya jinai akakubali kosa ikaisha siku hiyo hiyo hapo, au akafika hapo mahakama ya mwanzo pale unakuta mashahidi wapo tayari, shauri limesomwa pale, wako tayari kusikilizwa, wakasikiliza na mashahidi wawili, amemaliza huyu naye akajitetea, likaisha siku moja. Lakini target ni kwamba lisizidi miezi 6. Kwa hiyo likiisha siku moja, siku mbili, ni kitu kama hiyo.
Sawa, mtazamaji wa ITV karibu sana. Nitarudi hapa katika mlundikano. Karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kama una changamoto yoyote ya kisheria, inawezekana sasa hivi ambapo ulipo huko kuna jambo halijakaa vizuri, kuna watu wanakusumbua na wewe kwa sababu hujui sheria umekaa hapo labda tu wanakuonea. Chukua hii namba, piga sasa hivi, mwambie umepata hapa ITV 0752 500 400. Hii ni call center ya Mahakama ya Tanzania 0752 500 400. Ukipiga moja kwa moja uelezee changamoto yako, kama ni ya kimahakama, kama ni ya kisheria, basi utaelekezwa vizuri kuhusiana na kile ambacho labda unakikosa na ambacho unatakiwa ukipate. Kumbuka hapa leo tunaangalia kuhusiana na utoaji na upatikanaji wa haki pamoja na matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo hiyo haki ambayo unaitaka ukipiga hiyo namba, kama unaona unaikosa kosa, basi utaipata vizuri. 0752 500 400. Piga sasa kama una changamoto hiyo ya kimahakama ili basi upate kusaidiwa vizuri kabisa. Tunafahamu moja kati ya wadau wazuri kabisa wa mahakama ni pamoja na jeshi la polisi, na baadhi ya kesi pia zinaanzia polisi pale ndio zinakwenda mahakama. Huku katika vituo vya polisi, kwa mujibu wa sheria, yule ambaye anashtakiwa inabidi apelekwe mahakamani kwa muda usiozidi saa 24. Mheshimiwa, bila shaka iko hivyo, lakini kuna mlundikano wa mahabusu sana pale, ikitajwa kwamba huko mahakamani huko ambapo nyewe mko kuna mlundikano mkubwa sana wa kesi, ndio maana hao mahabusu wapeleke mahakamani katika ule muda ambao umetajwa wa saa 24. Hili lina ukweli gani mheshimiwa? Na umeniambia mlundikano haupo. Sasa hao kwa nini wako pale sana katika vituo vya polisi? Hawazingatii ule muda wa saa 24.
Mimi nafikiri kwenye hoja hiyo wao wanapaswa nafikiri kufuata sheria na taratibu zilizopo. Sioni kama ina mahusiano yoyote kutopeleka shauri kutoka kituo cha polisi kwenda mahakamani wakisubiri mrundikano wa mahakamani upungue. Sioni kama kuna mahusiano yoyote hapo. Wao wafate, wanapaswa tu kufuata taratibu zao. Mashauri yapelekwe mahakamani kwa muda ambao upo kisheria, kwa sababu kama nilivyosema, nimekwambia mahakamani swala la mrundikano limepungua kwa kiasi kikubwa hivi tunavyozungumza. Ni kwamba kwa mfano tumeweza kupunguza mrundikano kwa mfano kutoka mwaka 2021 kutoka 11% ya mashauri ya mrundikano nchi nzima yameweza kupungua mpaka 5% ambayo ni 5% ya mashauri kama 53,236 hivi, kutoka mashauri 11% ya mashauri 64,001 mwaka 2021. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko kubwa sana la kupungua kwa mrundikano, na ndio maana pale juu sasa nikakwambia kasi ya umalizaji wa mashauri imeongezeka kwa hii miaka tu miwili kwa 74% kutoka mwaka 21 hadi 84% Hiyo ni kasi ya uondoshaji wa mashauri kutoka asilimia 74 mpaka 84 mwaka 2022. Lakini sasa kupungua kwa mlundikano ndio kumepungua kutoka mwaka 2021. Kumbuka tunazungumzia miaka hii miwili ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Kwa hiyo imepungua kutoka asilimia 11 mpaka asilimia 5. Kwa hiyo ni punguzo la kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo sioni kama ina mahusiano na kwamba wale wasubiri mpaka huku kuishe alafu ndio walete.
Kwa hiyo sio kweli.
Na nilishawahi kuzungumza wakati mwingine kwamba kumbuka kwamba wanaofanya makosa hawastaafu kufanya makosa. Sasa ukisema unasubiri hawa walioko wamalizike kwanza alafu ndo nipeleke wale kule wamalizike ndo hawa hapa niwapeleke. Unajuaje kama unavyozungumza vile inawezekana tayari kuna makosa 6 yameshatendeka kule. Watu hawastaafu kumaliza makosa. Na ndio maana ukizungumza swala kwa mfano la mlundikano, tunachokifanya mahakamani ni kuweka mifumo wezeshi ya kuweza kuharakisha kumaliza mashauri, tukijua au kuamini kwamba watu hawastaafu kufanya makosa. Kwa hiyo wataendelea kuja. Sasa hivi ninavyozungumza mpaka sasa mahakamani kuna mashauri, na haya ni kwa mujibu wa takwimu za leo wakati nakuja hapa kwenye kipindi. Kwa sababu sasa hivi kutokana na mifumo yetu hapa nilipo naweza nikaangalia kwa leo hii mpaka jioni ya leo yamesajiliwa mashauri mangapi na yameamriwa mangapi.
Leo hizi.
Kwa hiyo wakati naingia hapa kulikuwa tayari na mashauri ambayo yamefailiwa mahakamani kwa mwaka huu 19,099 huko. Na yaliyoamuliwa ni kama 18,500 kama 87.
Yes. Oh.
Yaliyopo ambayo bado yanaendelea kama 38,414. Kwa hiyo sasa haya yote unaweza ukaona ni mashauri mengi kiasi. Sasa uweze ukasema haya yote usubiri kwamba kule wale wamalizike kwanza huku alafu ndio ulete. Hapana. Na ndio maana haya yote sisi tunachokifanya sasa ni kuweka mikakati na mifumo thabiti ya kwamba mashauri yataendelea kuwepo, lakini tunayaondoaje? Ndio hiyo mikakati, na ndio maana nimekuambia ile ongezeko lote la kupunguza mashauri ni kutokana na mifumo tuliyojiwekea ya uondoshaji wa mashauri haya kwa kushirikiana na wadau hao, ikiwa ni pamoja na hao polisi unaosema.
Sawa sawa, kwa hilo swala kweli hilo.
Hiyo nafikiri sio tafsiri sahihi.
Sawa sawa. Tuzungumzie kuhusiana na TEHAMA kwa sababu umekuwa uliitaja pale mwanzoni na sisi tumezungumzia hapa kwamba tunaangalia kuhusiana na utoaji na upatikanaji haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi chake cha miaka miwili ya uongozi. Mahakama hivi karibuni mmekuwa mkijinasibu sana katika eneo hilo kwa matumizi ya TEHAMA katika uendeshaji kwa mashauri, ufunguaji pia vile vile. Hii imerahisishaje hilo swala la ufunguaji na uendeshaji wa mashauri? Na kwa Mtanzania ambaye anatusikiliza anapata picha kwamba wakati mwingine yeye anakosa mtandao katika simu yake. Umeona? Sasa hiyo hali nyie ya uendeshaji wa mashauri kupitia masuala ya TEHAMA haiathiri ama mnafanyaje na mmefanikiwaje katika kipindi hiki cha miaka miwili ambayo tunazungumzia Dr. Samia?
Hali ya TEHAMA kama nilivyosema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nimekuambia hapa moja ushahidi wa kwamba tumefanikiwa kiasi kikubwa ni hii niliyokueleza kwamba wakati nakuja hapa nimeweza kuangalia mimi mwenyewe hapa bila kuuliza kwenye kanda huko kwamba hali huko ya mashauri tofauti na zamani ambapo ilikuwa lazima ukusanye taarifa kutoka kwenye kanda zije hapa alafu ndipo uziweze kuziunganisha na kutoa takwimu inayostahili.
Ndio. Umeangalia? Sawa.
Lakini kwa sasa maana yake nimeweza kupata hizi takwimu kwa kuingia mimi mwenyewe na kuangalia nchi nzima leo mashauri. Kwa hiyo hilo ni fanikio mojawapo ambayo ni mfano halisi ambao nakwambia.
Sawa.
Lakini kingine ni kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kubwa sasa hivi mpaka tunavyozungumza tumefanikiwa kufikia 99% ya ufunguaji wa mashauri kutumia mtandao. Kwa hiyo wadau wote, maana yake saa hizi sasa wote kwa ujumla wake wanafungua mashauri kwa kutumia mtandao. Na ni masaa 24 kwa sasa mtu anaweza akawasilisha shauri lake mahakamani kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo utaona hayo yote ni mafanikio ya namna gani mfumo wa TEHAMA umeweza kusaidia. Lakini pia usikilizwaji pia wa mashauri kutumia mfumo huo.
Na hii usikilizaji wa mashauri mheshimiwa, nataka unielezee ni katika mahakama zote?
Huu ni kuanzia mahakama ya wilaya ambayo miundombinu ile imefika mpaka mahakama ya rufani. Kwa hiyo utakuta kwa mfano kama hapa Dar es Salaam ulipo, inawezekana kabisa Kuna kituo chetu kiko Kisutu pale, lakini hata kwenye vyumba vya waheshimiwa majaji na mahakimu. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna shauri ambayo labda wafungwa au mahabusu wamekata rufaa, labda wako kule gerezani, lakini wakatumia mfumo ule ili kuweza kusikiliza mashauri hapo. Lakini pia sio hiyo katika tu usikilizaji huo, lakini pia hata katika upatikanaji kwa mfano wa nakala za hukumu. Tunavyozungumza hivi ni kwamba kwa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani kwa kupitia mfumo maktaba yetu, maktaba mtandao, mara tu baada ya mheshimiwa jaji kumaliza kutoa hukumu yake, ile hukumu ile inapandishwa kwenye mfumo kupitia maktaba mtandao. Kuna mfumo unaitwa TanzLII, kwa maana ya Tanzania Legal Information Institute, inaitwa TanzLII. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile shauri kulisoma, hukumu ile inapandishwa kwenye mfumo huo ambao sasa unatoa fursa ya mwananchi yeyote kuingia kwenye mfumo na kuweza kupakua ile nakala ya hukumu. Kwa hiyo hahitaji kuja mahakamani kuomba nakala ya hukumu kwa sababu anaipata kwenye mfumo ule. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio ambayo yamepatikana kupitia mfumo huo. Na tunavyozungumza mpaka sasa, kwa mfano kwenye upandishwaji wa mashauri hayo, utakuta mpaka sasa yameshapandishwa mashauri kwenye mfumo kwa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Kwa hiyo miaka tu hii miwili mashauri karibu 18,900 kama na 74 hivi yapo kwenye mfumo. Hata ukiingia hapo utaona yale mashauri yako mle, na ile yote ile, maana yake kuna elimu kubwa na ya kutosha pale ambapo wananchi wanaweza sasa wakapata.
Nakala za hukumu zinapatikana mara tu baada ya kesi kuisha pale, ama unachukua baada ya muda gani?
Ikishamalizika pale, nimekuambia kwa mfano kwa Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufani, ikimalizika ile shauri lile, nakala iko tayari inawekwa kwenye mfumo kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anapata nakala ile kwa wakati. Sasa kwa mahakama hizi nyingine, mahakama ya mahakimu mkazi, mahakama ya wilaya, mahakama za mwanzo, tulichokifanya ni wale mahakimu wote kwa mfano kupewa kompyuta mpakato kama hizi laptop, ili waweze kuandika wenyewe hukumu, ili siku wanavyoisoma ile hukumu maana yake ameshaiandika, ili mteja sasa au mdawa yule aweze kupata hukumu yake kwa wakati. Kwa sababu zamani kwa mujibu wa sera zetu na maelekezo ya waraka wa Mheshimiwa Jaji Mkuu ilikuwa baada ya shauri kumalizika mtu anapaswa kupata hukumu yake, nakala ya hukumu ndani ya siku 21. Lakini baada ya kwamba sasa tumefanya maboresho haya, kwa mfano kwa kuwapa vitendea kazi kama hivyo, anachapa mwenyewe hukumu. Kwa hiyo sasa maana yake zile haiwi tena siku 21, maana yake zinapungua kwa sababu ya vitendea kazi vipo. Kwa sababu zamani kulikuwa anategemea achape hukumu ile PS, katibu mahususi, halafu iende kwa hakimu aihakiki, halafu itoke. Lakini kwa sasa wamepewa kompyuta, kwa hiyo wanatoa. Na kwenye mfumo ambao sasa hivi tunakusudia mahakama kwenda, huo sasa utakuwa ni rahisi zaidi kupatikana na kwa sababu mahakimu sasa maana yake watakuwa wana sahihi zile za kidigitali na waheshimiwa majaji. Kwa wakimaliza pale maana yake ni wewe kugusa tu button pale na ile hukumu inakwenda, kwa hiyo anapata yeye. Kwa hao wengine, kwa huko kwingine tulikuwa na utaratibu wetu wa kuwafikishia nakala za hukumu kwa kutumia posta mlangoni.
Sawa sawa.
Lakini baadaye tukaona bado nafikiri wanapenda kuja kuchukulia mahakamani, lakini sisi tunakuwa kwa hiyo utaona hiyo yote hiyo ni faida ya mtandao.
Sawa sawa. Mheshimiwa, tutarudi hapo katika mtandao, hususan swala zima la ufunguaji. Watu wanauelewa kuhusiana na ufunguaji wa mashauri katika njia hiyo ya mtandao, na hata pale mahakamani mmerahisisha kuhusiana na wananchi wakija pale wapate urahisi wa kufungua katika hiyo njia ya mtandao. Utakuja kuniambia hapa hapa kupitia Sema na Mahakama ya Tanzania. Karibu sana. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kuro, naitazama ITV na hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania na kujia popote pale ulipo, na mubashara pia unatupata katika YouTube yetu account kwa jina la ITV Tanzania. Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao yetu kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram pia vile vile ni ITV Tanzania. Huko kote ukitembelea utatupata vizuri kabisa, na ukiweka maoni yako basi mimi nitayapitia kuyasoma ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo mheshimiwa hapa sitotaka na nitakuwa sijitenda haki kwa watazamaji wetu ukiondoka hapa sijakuuliza ni kuhusiana na Kauli mbiu ya wiki ya sheria nchini inasema kuhusiana na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu na masuala mengine mbalimbali tulikuwa tunaona, na pia ilisisitizwa pia na profesa jaji kuhusiana na masuala haya yote. Sasa ukitazama katika hii kauli mbiu ambayo mahakama mkiwa mnaanza mwaka wa mahakama pale vizuri kabisa, wakati mwingine napata maswali kwamba mbona kauli mbiu haiendi sahihi na mmoja kati ya wadau wenu, nazungumzia madalali wa mahakama, wanavyofanya huko katika jamii zetu, kwamba wanakuja wanatoa vitu nje, wanataka kuifanya nyumba udalali pale, na ile kidogo inaumiza kwa watu, watoto, jamii pale, wanakuambia hii ni amri ya mahakama. Sasa mahakama hii inajinasibu kuhusiana na utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Vipi tena hiyo mahakama inawatuma madalali kwa amri kabisa wakatoe vitu vya mtu nje ili wapate kuuza nyumba? Hili likoje mheshimiwa?
Labda ni vyema kufahamu dhana hii nzima ya upatanishi au usuluhishi.
Sawa
Kwa kufuata kwa mfano kama ulivyosema, kauli mbiu ilikuwa ni upatanishi au usuluhishi kama njia mbadala ya utatuzi wa migogoro. Sasa kama nilivyosema, ni vyema nafikiri hii ikafahamika.
sawa sawa.
Kwanza dhana yenyewe hii, utatuzi huu kwa usuluhishi, kwanza ni takwa la kikatiba. Ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa, ibara ndogo ya pili d kwa maana ya dada, ambayo inasisitiza swala zima la usuluhishi katika mashauri mbalimbali. Kwa hiyo ni takwa kwanza la kikatiba, lakini pili, hata maandiko ya Mwenyezi Mungu yamesisitiza swala la suluhu kabla ikiwezekana, kabla hamjafikishana huko mahakamani. Sasa kwa uchache, sio kwamba nahubiri, lakini kwa uchache kwa sababu sio vibaya na maandiko na yenyewe kidogo yakawa yanapitiwa pitiwa, kwa sababu pia na yenyewe yanatoa pia elimu, na viongozi wa dini pia wanahusika kwa kiasi kubwa kuhakikisha watu wanapatana kabla ya kupeleka mashauri hayo kwa mfano mahakamani, yale ambayo sio lazima yapelekwe.
Kabisa kabisa.
Kwa mfano maandiko ukienda kwa mfano kwenye Mathayo 5:25 hadi 26, yenyewe inaeleza wazi kwamba patana na mshtaki wako wakati mkielekea kotini. Upatana na mshtaki wako wakati mkielekea kotini.
Sawa sawa.
Wanasema asije mshtaki wako akakukabidhi kwa hakimu ambaye naye atakukabidhi kwa walinzi na hatimaye kupelekwa gerezani.
Sawa sawa.
Na pale wanasema, maandiko yamesema pale kwamba hakika hautatoka kamwe hadi umalize, utakapomaliza kulipa senti ya mwisho. Sasa hiyo yote hiyo inazungumzia umuhimu wa wewe kupatana kabla ya kufika kule mahakamani.
Sawa sawa.
Lakini hata Qur'an tukufu imeeleza pale umuhimu wa upatanishi kwamba waumini hao wote ni ndugu. Amesema wapatanisheni, fanyeni upatanishi mara watu hawa ndugu hao wanapopingana. Ni Qur'an hiyo imezungumza. Halafu imeenda mbali zaidi kwamba sasa heri wale wapatanishi kwa sababu nao wataitwa, watafanywa kuwa watu wana wa Mungu. Kwa hata wewe ukihusika kwenye upatanishi huko ulipo, na wewe inawezekana kabisa ukaitwa mwana wa Mungu pia.
Baraka hizo.
Sasa hii yote ndio maana nimekueleza kwamba kwanza ni takwa la kikatiba, lakini pia hata maandiko yanatuelekeza hivyo. Sasa hii maana yake tunasisitiza kwamba pakiwepo na upatanishi huu au usuluhishi huu, faida yake ni kwamba tutapunguza hata huo mrundikano uliozungumza mahakamani, lakini pia unaweka ule utenganifu, ile kupunguza chuki na husuda kwa wao wadau, kwa sababu wanamaliza kwa njia za kawaida bila mikwaruzo. Sasa hayo unayosema, lakini pia inapunguza gharama kwa wadau na vitu kama hivyo, lakini pia inakuza uchumi, kwa maana ukipatana hautatumia muda mwingi mahakamani, mtaendelea kuzalisha mali huko. Lakini kwa mfano let's say makampuni badala ya kuanza kushindana mahakamani, maana yake kwanza unaua hata soko la kampuni yako, kwa sababu wateja wengine wakishasikia kwamba huku kuna mgogoro umefika mahakamani, wengine wanakuwa na hofu, hawawezi kupata wateja kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo yote inasaidia kwamba kumbe mkimaliza huko mnaweza mambo yakaenda kwa ustawi mzuri. Sasa nikija kwenye hilo swali ambalo umeuliza kwamba hao madalali. Sasa madalali yeye kwenye upatanishi pale hayupo. Yeye ataingia kwenye shauri kama limemalizika na labda upande huu umeshinda na unataka maana yake Ile hukumu ile sasa, ile tozo ya mwisho ambayo wanaita decree iweze kutekelezeka. Na kama huyu anayedaiwa kwa mfano kumlipa A hajalipa, sasa yule anayetaka kupata sasa haki yake atakwenda mahakamani, atapeleka maombi ya kutaka amri ile ya mahakama iweze kutekelezeka. Sasa mahakama ikishasikiliza ile na ikaridhika kwamba sasa huyu atekeleze maamuzi yale, ndipo sasa inakuja masuala ya madalali ambaye anateuliwa sasa kwenda kufanya utekelezaji. Na kwenda kufanya utekelezaji sio kwamba ana amri ya mahakama iende ikamwambie kule aende akapige mtu au aende kufanya ile amri iko pale, yeye aweze kutekeleza maamuzi ya mahakama, lakini kwa kufuata taratibu zilizopo. Na ndio maana hata akimaliza kutekeleza uamuzi kwa mujibu wa taratibu anatakiwa kurudisha taarifa ya utekelezaji. Kwa hiyo kama yanatokea hayo ya kwamba huyu amepigwa amefanyeje, sasa hayo inaweza kama ni changamoto ambazo zipo ambazo zinapaswa sasa kufanyiwa kazi.
Sasa unajua sawa ni wao huko, lakini sasa wanachokisema kule tukikutana nao wanatuambia hii ni amri ya mahakama. Sasa unakuambia amri ya mahakama, mtu anatolewa nje, anatolewa vyombo, sawa, lakini mbona utaratibu sasa sio wa utu huu? Ndio maana umezungumzia maandiko hapo. Sasa kama maandiko watu wa mtu tumtoe mtu vibaya vibaya katika nyumba yake, hata kama kaambiwa kwamba atoke tu huko katika mahakama, basi katika ule utaratibu basi unaofaa basi, hata kwa sababu wao ni wadau wenu, kwa nini msiwaambie sawa, amri ni ya kwetu, lakini usiende huko kutumia amri yetu sisi kuonekana wabaya, kwa sababu watu wanakuwa wanachuki na mahakama pale.
Nimezungumzia
Nikwambie tu mheshimiwa, kweli.
ndio maana nimekwambia huwezi ukaona hata siku moja kwenye amri ya mahakama mle ameandikiwa dalali kwamba aenda kamtoe mtu bila kufuata utaratibu. Yeye amepewa jukumu la kwenda kutekeleza uamuzi ule kwa njia ambazo zimekuwa imeainishwa kisheria. Kwa hiyo huwezi kukuta siku moja imeandikwa vile kwamba hakimu ameandika kwamba wewe nenda kapige watu kule wakati unatekeleza. Hapana. Kwa hiyo hayo inaweza ikawa kama yapo, inaweza ikawa ni changamoto sasa ambazo zinapaswa sasa kufanyiwa kazi.
Wanakuja na mabonsa kabisa.
Kwa hiyo yeye atasema kweli na amri ya mahakama, lakini je, hata wewe ukimuuliza hiyo amri imeandikwa hivyo kwamba labda unijie saa 8 usiku ukiwa na mapanga na vitu kama haiwezekani.
Sasa kashakwambia amri mahakama, utamuuliza tena swali hapo? Watanzania wanakuwa tena wadogo, kishasikia ni amri ya mahakama akikupa na kibali pale.
Ukifata taratibu na sheria bado tuna fursa, kwa sababu hata baada ya huo uamuzi kutolewa, hata hiyo amri kutolewa, sheria hiyo hiyo bado inatoa fursa ya wewe kuweza kupinga hizo taratibu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu hizo, wafuate tu taratibu. Na pengine kingine inawezekana ni elimu kama hivi sasa nawaambia kwamba bado taratibu zipo.
Ndio.
Kama ambavyo mtu ambavyo hajalizika na uamuzi wa mahakama fulani, badala ya labda ya kulalamika huku na kule. Kwa hiyo sasa kumbe anatakiwa afuate taratibu ya kukata rufaa ili mahakama ya juu iweze kuangalia uhalali wa kile ambacho yeye analalamikia.
Ni sawa hiyo, unajua nchi yetu ina miongozo mizuri sana, lakini kuna watu huko wa mwisho huko ndo wanakuwa wanaitia dosari wakati mwingine. Najua kuna sheria zipo nzuri kabisa, utaratibu ni mzuri, lakini kuna hawa watu wa mwisho ambao akishakwambia, unajua mwananchi wa kawaida mheshimiwa, akishasikia kwamba mahakama imeagiza yaani hakuna kitu anafanya pale, akishasikia hii ni amri ya mahakama na hichi ni kibali, tunatakiwa utoke hapa ndani ya masaa mawili. Mheshimiwa, wewe ndio uko pale Tandale ndani unasubiri nini zaidi ya kutolewa vitu nje na kukubali kwamba ni amri ya mahakama?
Kamera ya mahakama. Sasa amri hiyo hiyo ya mahakama natakiwa iangalie aone uhalali wake, na kama anaona kuna kitu ambacho kinaenda kinyume na utaratibu, bado fursa ipo, na ndio maana hata wale madalali wana taratibu zao za kufuata kisheria na wana miongozo yao kisheria, na kuna mpaka kamati ambazo zinaongoza. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida hapaswi kuhangaika sana wakati taratibu zipo.
Kwa mujibu wa utaratibu, lakini uhalisia kidogo kuna changamoto.
Sasa ndipo ambapo sasa elimu kama hivi inatakiwa sana, ili watu waelewe nini cha kufanya, vitu kama hivi. Na hao wanaosikia kama wapo wanaofanya hivyo, basi na wao maana yake ni fursa sasa ya kuona kwamba kumbe wananchi sasa haya mambo yanawakera na tayari wameshaanza kuyawasilisha huko, na zimekuwa zikipokelewa hoja kama na zinashughulikiwa.
kwa mujibu wa utaratibu.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tuko hapa tukijadili kuhusiana na swala zima hali ya utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila shaka una maswali, basi wakati wake ndo huu hapa, na nafasi unayo kupiga simu hapa kupitia 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa kupiga simu. Na nikukumbushe basi, ukipiga simu punguza sauti ya runinga yako, nisikilize kupitia simu yako ya mkononi, usinisikilize kupitia TV yako kwa sababu tunakuwa tusikilizani vizuri. Kwa hiyo ili pia msajili mkuu wa mahakama asikie swali lako vizuri na afafanue, basi na wewe punguza sauti ya televisheni yako ama toka hapo, nisikilize kupitia simu yako, uliza swali lako vizuri kabisa, taja majina yako na wapi ulipo, ili tuende vizuri hapa katika Sema na Mahakama Tanzania Super Brand ITV. Na tuko hapa tukijadili kuhusiana na swala zima la hali ya utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, ndio hasa ambalo tunajadili. Moja kati ya vitu ambavyo pengine maana tulizungumzia kuhusiana na swala zima la mlundikano lina uwakera sana watu huku chini huku ni kuhusiana na kuna malalamiko ya vile vikao vile ambavyo unakuta saa nyingine jaji ama hakimu anabidi asafiri kwenda, anatoka Dar kwenda sehemu nyingine huko huku, kesi imebakia, shauri limebakia huku, haliendelei tena, linamsubiri yeye, na hii imekuwa ikilalamikiwa sana na watu mbalimbali, na wakati mwingine hata likizo umekuwa pia ikilalamikiwa. Ili unalizungumziaje mheshimiwa? Lakini kabla hujalifafanua hilo tumsikilize Salome. Salome kutokea Mbeya, karibu sana.
Halo?
Ndio Salome, karibu sana kutokea Mbeya.
Be?
Karibu.
Kutoka Mbeya.
Karibu sana Salome.
Mimi shida yangu kuna
Salome?
mtu ambaye tulinani alitusingizia kama tumempiga, tumeenda mahakamani, kesi imekaa, walisema watanani, mahakama yaliamuru atulipe fidia kila mtu, tulikuwa kama sita. Sasa kila tukienda nani mahakamani wanatuzungusha wanatuzungusha.
Salome.
Mimi nilikuwa naomba ushauri wenu kwa hapa, ninaweza nikafanyeje?
Salome, naomba urudie swali lako tafadhali. Salome, naomba urudie tena swali lako.
Be? Swali langu ni hili hapa.
Ndio.
Mimi kuna mtu alitusingizia, alisema tumempiga.
Okay, pole sana Salome, na lakini pia mtazamaji, nambari ya kupiga simu ni 0767444701. Kuna swali ile la kuhusiana na vikao vile.
Labda hiyo kama simu yake itasumbua hapa, anaweza tu
Piga kwenye center.
akapiga simu kwenye call center, kituo chetu cha huduma kwa mteja, kwa kutumia namba 0752 500 400.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kuna wataalamu kule wanaweza wakamsaidia.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini sasa nirudi kwenye swali lako. Umezungumza kwamba inawezekana vikao vile vya Mahakama Kuu wanavyoenda kukaa waheshimiwa majaji nje ya kituo chao, imekuwa watu wanalalamika.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini nafikiri kwanza kwa mtazamo uliopo, kwanza ile ni swala la kisheria wa uwepo wa vituo vya kusikilizia mashauri nje ya kile kituo mama kilichopo.
Ndio.
Lakini ya pili, nafikiri wao kwa namna moja ama nyingine hawakupaswa kulalamika zaidi ya kushukuru, kwa sababu kile kinachofanyika kile kwanza ni swala zima la kusogeza huduma karibu na wananchi. Nikutolee mfano. Kwa mfano, nikutolea mfano kama Dodoma pale. Mahakama Kuu iko pale Dodoma pale mjini, lakini inahudumu mkoa pia wa Singida. Sasa maana yake ukitaka waheshimiwa majaji wabaki pale tu, maana yake mwananchi wa Singida shauri lake atalazimika lazima aje asikilizie wapi? Pale ambapo hapo pale. Sasa ndio maana kurahisisha hiyo kunakuwa na kituo cha kusikiliza mashauri Singida, ambapo sasa majaji pale labda wako wanne. Kwa hiyo unakuta kwa mfano sasa pale jaji mmoja wapo anapangiwa kwenda kusikiliza mashauri, kikao kinakuwa wapi? Kituo kinakuwa wapi? Singida. Anaenda kusikiliza mashauri ya mauaji kule Singida. Kwa hiyo maana yake mashauri yote ambayo yanatokea kule yanakwenda kusikiliziwa pale pale. Kwa hiyo kwa kufanya vile, maana yake umemsogezea huduma karibu na kule mwananchi alipo. Kwa hiyo ile ni kwa namna moja ama nyingine ni suala ambalo linasogeza zaidi huduma kwa wananchi mpaka hapo ambapo mifumo yetu itakaa vizuri na wadau wetu kwa ujumla wao watakavyokaa vizuri, ili ikiwezekana kwa kutumia TEHAMA tuwe watu majaji pale walipo wanaweza kusikiliza popote pale nchini walipo. Lakini kwa sasa hata ndani, hata kama ni mkoa mmoja, kwa mfano labda mahakama kuu iko kwenye sehemu ambayo ni mkoa mmoja, lakini bado kuna wilaya.
Ndio.
Kwa mfano Tanga, unakuta kuna Lushoto kule huwa kuna kituo cha kusikiliza mashauri mahakama kuu. Kwa hiyo maana yake kuna jaji mmoja anapangiwa aenda kasikilize Lushoto. Kwa hiyo kwa kufanya vile, maana yake amesogeza huduma kule kwa watu wanaotoka kule. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini sasa kwa sababu sheria hizi zinatungwa, mimi huwa nasema zinatungwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo kupitia mapendekezo yao na sasa hivi kuna ile tume ambayo Mheshimiwa Rais aliiunda ya kupitia mfumo wa haki jinai. Kwa hiyo wananchi wana fursa ya kutoa maoni kule. Lakini kwa mtazamo uliopo kwa kufanya vile, ndio maana ukuta kwenye wilaya kuna vituo zaidi ya viwili, majaji wanakwenda kule wanahakikisha mashauri yaliyopangwa katika vituo kwa wakati huo, mara nyingi sana unakuta yanamalizikia kule. Kwa hiyo akirudi huku kule yamemalizika, watu wale haki imepatikana, wanaondoka. Kwa hiyo ni sawa na kwa mfano unavyosema swala la labda likizo.
Sawa sawa.
Sasa likizo kwanza ni haki ya mtumishi, lakini utaona kwa mfano yes.
Lakini mheshimiwa, tutaendelea hapo kwenye lakini. Ana kutokea Morogoro, karibu sana. Ana,
Halo,
karibu sana Ana kutokea Morogoro.
sawa.
Ana, nakupata, zungumza, huu ni wakati wako huu sasa.
Samahani, nilikuwa na swali nataka niulize kidogo.
Ndio.
Mimi nina mzazi mwenzangu nilizaa naye mtoto mmoja, tulizaa mtoto mmoja. Kipindi hicho tulikuwa bado hatujaoana, ila sasa kwa kipindi hiki, wakati kipindi chote namlea mtoto, yeye alikuwa yuko huko jeshini kwenye mafunzo ya jeshi huko, baadaye akaja kuwa mwanajeshi, akawa ana maisha yake, lakini sasa tukawa tunashindana swala la kumlea mtoto. Sasa tumeshapeleka hii swala kwenye vyombo vya ustawi wa jamii, lakini kila ukimtafuta anakuwa haji, kila ukimtafuta hasogei, yaani hata akipigiwa simu haji ashiriki, tujue tunamleaje mtoto haji. Sasa swali langu mimi nilikuwa nauliza kwamba je, hawa wanajeshi wana sehemu yao, yani kama ni jeshini kule kuna sehemu ya kwenda kushtaki kuhusiana na kesi zao, au hii kesi niende nipeleke mahakamani ama inakuwaje? Maana bado sijapata mwafaka kuhusu mtoto wangu, maana akiitwa haji, na hata akipigiwa simu tuje tuongee swala la mtoto, yeye hataki kukanyaga.
Sawa.
Sasa nilikuwa nauliza kuhusu hilo swala, kwa sababu yeye ni mwanajeshi na yuko Sumbawanga. Nilikuwa nauliza, je, huko kwenye jeshini kuna tunasema kuna mahakama zao ambazo tunaweza kwenda kushtaki tukapata haki ya mtoto kulelewa ama vipi? Naomba mnisaidie, ndo swali langu hilo.
Ana, una swali lingine?
Hapana.
Shukrani sana, utapata ufafanuzi hapa. Endelea kuitazama ITV Super Brand Afrika Mashariki. Karibu sana. Nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701, ndo sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Leo tukiangazia kuhusiana na swala zima la hali ya utoaji na upatikanaji wa haki na matumizi ya TEHAMA katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, ndio hasa tunaangazia huko. Kwa kuna jambo lilikuwa nalielezea kabla ya simu ya mtazamaji wetu, ulikuwa bila shaka umelihitimisha.
Nafikiri kwa kwamba zimekamilika, pamoja kwamba uliuliza wanapokuwa labda likizo.
Ndio.
Hakuna athari yoyote kwa sababu mahakama ina utaratibu. Mashauri yale yanapangwa na yanazingatia matukio hayo yote muhimu. Kwa hiyo na ukiangalia kwa mfano mahakama huwa kuna likizo zake. Kwa mfano kama sasa hivi tunavyozungumza, mahakama kwa mujibu wa taratibu wako likizo wanayoita court vacation kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 11 baada ya Pasaka.
Hapa katikati saa hizi hapo watu wako likizo. Lakini pia mwezi wa 12 pale kuna likizo pia ya kimahakama. Sasa haya yote utakuta katika upangaji wa mashauri yanapangwa, haiathiri kwa sababu yanazingatia pia hayo matukio.
Haiathiri masuala ya mashauri.
Na kwa mfano ukiangalia kwa mfano Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani ipo kabisa kalenda ya mwaka mzima ambayo inaonyesha kabisa vikao vile.
Okay.
Kwa hiyo wala haiwezi kuathiri hiyo.
Sawa, nitaomba ulipitishe kwa dakika kama mbili hivi kwa sababu muda wetu pia unakimbia, kuhusiana na ongezeko. Unazungumziaje kuhusiana na ongezeko la majaji katika mahakama ya rufani na mahakama kuu pamoja na mahakimu? Hivi karibuni tunakuwa tunamwona Mheshimiwa Rais akiwapisha pale na mambo mengine akiwa yanaendelea. Vipi kuhusiana na ongezeko hilo? Kama msajili mkuu wa mahakama unazungumziaje kama mafanikio katika kipindi hiki cha miaka miwili kwenu mahakamani?
Ni mafanikio kwa sababu kwa kipindi hiki cha miaka miwili hii Mheshimiwa Rais ameweza kuteua majaji takriban 52, 43 wakiwa ni Mahakama Kuu na 9 Mahakama ya Rufani, ambayo imefanya ongezeko la Mahakama ya Rufani kutoka 17 mpaka 26, lakini Mahakama Kuu mpaka tunazungumza hivi sasa kutoka 70 mpaka sasa wako 97.
Ndio.
Walikuwa wamefika 100 kama 13 hivi, lakini kutokana na watu kustaafu na nini wamefika kama 97.
Na Mheshimiwa Rais,
Na ongezeko hili lote maana yake limesaidia pia kuongezeka kwa asilimia.
Mheshimiwa, samahani kidogo, tumsikize mtazamaji wetu Daniel kutokea Dar es Salaam, karibu sana. Daniel. Okay.
Ndiyo, ni mimi naomba niulize mwanasheria nisaidie. Tulikuwa tunafanya kazi katika kampuni ya PMM. Tulipokuwa tunafanya kazi katika kampuni ya PMM, tukawa tumeachishwa kazi pasipo stahiki zetu. Yaani kila mmoja alikuwa anaitwa tu kwenye ofisi ya nani ya HR, bana, barua yako hiyo hapo, tumekusimamisha kazi, ano tumekufukuzisha kazi, yaani umepunguzwa kazini kutokana na kampuni, tunabadilisha utaratibu. Sasa tukasema tunaomba stahiki zetu ili tuweze kuondoka kazini kwa usalama. Nyie ondokeni, stahiki zenu mtapewa. Tukaondoka. Kwa hiyo tukawa tunaahidiwa tu, tunaahidiwa tu. Baadaye tukaona hapana, ngoja twende mahakamani. Tukaenda mahakamani kwenye mahakama ya kazi. Sasa toka mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 16 ndo tumepewa zile barua. Tukapewa barua, tukauliza utaratibu kwamba unapotaka kumpunguzisha kazi mtu lazima muandae na vikao au mulipe miezi sijui na nini na miezi iliyobaki kwenye mkataba, lakini sisi hayo hatukufanyiwa. Lakini mpaka leo kesi yetu huwa inapelekwa mbele tu, inapelekwa mbele tu, inapelekwa mbele tu. Sasa hatujui, tunaomba nijue hapo kwamba tuna haki au hatuna haki.
Okay, asante sana. Shukrani sana kwa swali lako Mheshimiwa, tuendelee pale.
Labda nikianza na hii la Salome la Ana ambaye iko Morogoro, yeye amezungumza kama kule jeshini labda kuna mahakama na vitu kama hivyo.
Kujibu kwa ufupi kwa sababu muda wetu wenyewe unakimbia. Ana, ndio. Ndio.
Bila fikiri kule kwenye aliko huyo bwana ambako ndo anahudumu huko, najua kuna uongozi. Kwa hiyo anaweza labda akauona uongozi, anaweza kasaidiwa kwa namna hii ya huko, lakini kama ya huko inakuwa haiwezekani, afate taratibu za kisheria ambazo zipo, na ningemshauri aweze kupata msaada wa kisheria hapo alipo Morogoro huko. Najua wapo wanaweza kumsaidia msaada wa kisheria. Kuna chama cha mawakili wa kujitegemea kwa maana TLS, lakini pia na wadau wengine, kuna Taula na wengine. Anaweza kapata zaidi usaidizi wa namna gani ya kufanya ili kulishughulikia swala lake. Yes.
La huyu mwingine ambaye ametoka hapa punde.
Lakini huyu aliyetoka amesema ni Daniel, yeye sasa amezungumza kwamba kwa maelezo yake inaonyesha kwamba kuna shauri mahakamani. Sasa anauliza kwamba amesema huwa linakwenda linarudi.
Sasa hii ningemshauri kwa sababu huwezi ukaishughulikia hoja ambayo bado hujaipata kiini chake. Kwa hiyo nimuombe hili anaweza akatufikishia ili tuweze kupata namba ya shauri hilo ili tuone tunalishughulikiaje baada ya kulipitia na kuona kuna nini. Lakini pia anaweza akatumia call center 0752 500 400.
Sawa sawa. Shukrani sana mheshimiwa, bila shaka amepata kusikia. Kwa dakika sekunde 30, rai yako ni nini kwa watazamaji wetu?
Rai yangu kwanza niombe umma kwa ujumla waweze kutembelea tovuti yetu ya mahakama.
Ndio.
Ina taarifa nyingi sana ambazo ziko mle, ili pengine kuepuka wakati mwingine kusikiliza mitandao ya kijamii hii ambayo of course ni muhimu kuwepo, lakini inazungumza nini na kwa mantiki ipi. Lakini pia wadau tunaoshirikiana nao kwenye utoaji wa haki ni waombe sana wajaribu kuangalia uwezekano wa kuwekeza kwenye mifumo ya TEHAMA ili tuweze kwenda sambamba na mahakama mtandao ambayo ndiyo lengo la mahakama kwa sasa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Albert Martin Chuma, msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Mimi nakushukuru sana. Wakati mwingine nakualika hapa kwa sababu nadhani kuna mambo hapa inabidi tu yagusie pia, tupate wakati mwingine mzuri kabisa. Shukrani sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana mtazamaji wetu kwa kuwa nami kuanzia pale mwanzo kabisa katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi hiki na kufikia huko ambapo upo, mimi ni Abdullah Kurwa. Asante sana.